Kwanza maajabu ile Tawe anasema hapa, anasema tu kwa baraza. Siku ile mimi nilipeleka kufutilia mbali the 117 billion bunge, huyo mtu ananiambia Tawe hapa na makelele na siasa ya ujinga, hakukuwa hata bunge siku hiyo, alikuwa kwa maandamano. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, wewe ni mbunge umechaguliwa, siku inafutiliwa mbali madeni ya wale watu wa sukari ambao wewe unawawakilisha, you are not there. Siku ya kupitisha sugar bill yenye huyu Wangwe alipeleka bunge haukukuweko. Siku ile niliweka pesa 1.7 billion ambayo sasa nitalipia wakulima, haukukuweko. Alafu unakuja kuniambia Kiingereza hapa, hiyo ni ujinga, mimi siwezi kubali. Ama namna gani jameni? Si lazima tuambiane ukweli. Kama wewe kwa kweli unajali maslahi ya watu wako wamekutuma bunge, siku yenye mambo yao iko kwenye pale bunge, unafika hapo mapema saa 12. Ama namna gani? Ndio ijulikane kweli you value their interests. But on a critical day, when matters that affect your citizens, your constituents are being discussed, you are not there. And then you have no solution. Kupinga tu, kupinga tu, hewa. Anyway, tuwaombee Mungu atawasaidia.